Karibu sana mtoto wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Bwana wa majeshi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nikwambie kitu kimoja katika mahusiano na wanadamu wanaokuzunguka, hakuna mtu ambaye alijileta mwenyewe. By any means, kuna either aliletwa na Mungu au aliletwa na shetani. That's why unatakiwa kuwa makini na kila mtu ambaye anaingia kwenye maisha yako. Wanawake wengi ambao wanapitia hali ngumu, especially za kupewa ujauzito na kutelekezwa, most of time yale mahusiano yanakuaga yameletwa na adui. Na hii haina maana kwamba yule mtu kwa sababu amekutelekezwa unapaswa kumchukia. By the way, kasukumwa na adui kuja, na alijisikia vizuri sana mwanzoni, lakini kwa sababu aliletwa na adui, yule yule adui ndiye ambaye alipanda vitu vya kumtenga na wewe. Maana yake ni nini? Mungu anaweza kubadili. By the way, as long as utamtumainia yeye, ana uwezo wa kuondoa lile pando ambalo lilipandwa aidha ndani yako au ndani yake, na mkaweza kurudi kama zamani, na ile hali ambayo alikuwa anaisikia ikarudi, because Mungu anarejesha miaka iliyoliwa na nzige. Mungu ana uwezo wa kurudisha majira yale ambayo pengine mlikaa mkiwa na furaha ambayo yameharibiwa na adui shetani. Mara nyingi sana adui anafanya hivyo. Kuna wakati pia mahusiano yanaweza kuwa yameletwa na Mungu kabisa. Okay. Na changamoto ikawa aidha nyewe wawili kukawa na uzembe katika maombi au katika kuishi maisha ya duniani haya. Kwa sababu kuna wakati watu wengi tunajisahau, tunaishi sana duniani, tunasahau kwamba nyumbani kwetu ni mbinguni. Kwa hiyo unajikuta ni watu ambao mpo kwenye mahusiano na mnapeleka yale mahusiano kimwili sana, kidunia sana. Ni watu ambao hamsali, ni watu ambao hamuombi. Mkisha kuwa watu wa aina hiyo, adui mara nyingi huwa anaingilia kati. Na anapoingilia kati, adui huwa anafanya nini? Adui huwa anaharibu. Kwa sababu ukisoma Yohana 10:10 utagundua ana kazi tatu. Moja ya kazi yake ni kuharibu. Lakini akiona kuharibu ni ngumu, anachinja kabisa. So lazima mtambue kwamba hakuna mahusiano yoyote ambayo yatalindwa pasipo maombi. Kwa sababu kama katikati hakutakuwa na maombi, basi katikati ataingia shetani na ataharibu. Hiki ni kitu ambacho lazima ukielewe, mtoto wa Mungu. Na ukishindwa kukielewa hiki, utajikuta upo kwenye mambo ambayo huyaelewi yanatokea wapi. Mtachukiana bila kujua sababu za msingi ni zipi. Utafanya kosa dogo, mwenzio atalichukulia kosa kubwa kuliko vitu vyote. Na hiyo itapelekea kabisa muachane. Na unaweza ukafikiri muda mwingine ni utani kwamba tunaachana hivi au vipi. Unakuja kushtuka it is too late. Umechelewa na mwenzio ameshaamua. Why? Because kuna pando limepandwa na adui. Lakini Mungu anasema katika Mathayo 15:13, kila pando ambalo halijapandwa na Baba yangu wa mbinguni, Yesu anazungumza, litang'olewa. So kuna neema ambayo tumepewa ya kung'olewa kwa mapando ya shetani ambayo sasa yanang'olewa kwa maombi. Lazima utambue kuwa kuna vitu utahitaji maombi peke yake. Hautahitaji ushauri wa watu. Hautahitaji mtu fulani aje kukumotivate. Utahitaji maombi. Watu wengi tumekuwa tukisahau, tunafikiria kwamba kuna vitu tutatoka eti kwa sababu tumekuwa motivated. Hapana, labda lile neno litoke kwa Mungu mwenyewe, lakini sio kwa wanadamu hawa ambao wapo kwa ajili ya kukufurahisha, na matokeo ya wewe either kutoka kwenye ile shida uliopo hayawahusu. As long as utamuona kaongea point na ukamfurahia yeye, hiyo ni furaha yake. Kuhusu wewe kutoka kwenye shida uliopo, hilo jambo halimuhusu. Lazima ifike hatua watu tuelewe kwamba kila mahusiano yaliyopo, kila ndoa iliyopo iliandaliwa aidha na yule mtu alivutwa kwako na Mungu au alivutwa na shetani. Lakini habari nzuri ni kuwa Mungu ana uwezo wa kubadili. Si tumeelewana? Shetani alivyofanya mipango ya kumuua Kristo, alijua kuwa anamwangamiza. Lakini what happened? Kumbe ilikuwa ni njia ya ufufuko. Na hapo ndipo tulipopokea mamlaka na nguvu ya kumkanyaga shetani. Nataka nikwambie hali unayopitia, mahusiano unayoyapitia, ukimpa nafasi Mungu kupitia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atafufua kile kifo ambacho shetani alikifurahia, kitakuwa ufufuko wako, na huo utakuwa ni mwanzo wa maisha ya kuinuliwa juu zaidi, mamlaka na nguvu ndani yako.
Na kuanza safari nyingine mpya. Mungu akubariki sana na